Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, tayari tumefika katika banda hili la kwanza ambapo tunaniita ni hospitali kuu ya polisi, ambapo hapa tutapata mawili matatu, nini ambacho wanajishughulisha hapa na huduma gani ambazo wanazitoa hapa. Karibu uandamane pamoja nasi. Ndugu yangu, habari?
Salama kabisa. Naitwa Focus Magenge, ni mkaguzi wa jeshi la polisi ambaye ni ofisa mfiziotherapia katika hospitali yetu kuu ya jeshi la polisi wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam.
Hapa katika maonesho ya 49 ya kibiashara kimataifa, ninyi hospitali hapa mnatoa huduma gani ama mnajishughulisha na nini?
Kama ilivyo ada, jeshi la polisi lina idara ya inayohusika na mambo ya afya. Jukumu letu kubwa ni kutoa elimu kwa jamii, kuonesha kwamba askari polisi analo jukumu la kutekeleza baadhi ya majukumu ya afya, kwa sababu moja kwa moja tunadili na watuhumiwa ambao wanaweza wakawa na madhila ya kuumwa. Na hasa ukiangalia kuna Police Force na Police Force Form namba 3 ambayo ni PF3, imefahamika kwa jina hilo kwa urahisi zaidi. Ile inampa haki mwananchi ambaye atapatiwa huduma pale ambapo itaonekana kwamba madhila aliyopata yana hali ya jinai. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kutoa ushahidi wa kitaalamu mahakamani ili kumaliza baadhi ya mashauri ambayo yatamhusu majeruhi au mtu aliyepata majeraha. Lakini tunaelimisha pia wanajamii na hasa matabibu katika hospitali mbalimbali kuhakikisha wanatofautisha baina ya ajali ambazo zinawapata watu majumbani, ajali zinazotokea barabarani, kwa sababu hizo zote zinashughulikiwa na sheria tofauti na pia zinapunguza utata wa upelelezi hasa kwa jeshi la polisi na wale wataalamu, ili kupunguza tusimtese shahidi labda hadi tukamuumiza, ili aweze kubainisha kwamba waliumia ni ugomvi wa nyumbani ama aliumia kwa bahati mbaya. Kwa hiyo yote ni kujaribu kuliweka jeshi la polisi liwe katika usasa wa kuhudumia wananchi kwa haki na weledi kwa jukumu letu tulilopewa. Lakini hospitali yetu zipo pia zingine katika mikoa mbalimbali, lakini hospitali yetu kuu ya jeshi la polisi inatoa huduma za kibingwa, upasuaji magonjwa ya kina mama, upasuaji mdogo, huduma ya wagonjwa wa kawaida, kuna huduma wabobevu wa meno pamoja na huduma ya matibabu ya mama, baba na mtoto ama RCH. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi waweze kutembelea katika hospitali yetu. Na hapa katika maonyesho ya Sabasaba tulikuwa na huduma kubwa kabisa ya mguu kifundo, ili tu kubainisha wanajamii kwamba mguu kifundo ambao unaonekana kwa mtoto aliyezaliwa akiwa na ulemavu wa mguu basi hauhusiki na imani za kishirikina, sababu mama baba wanaweza kafarakana, hivyo kuleta matatizo katika jamii ambayo huwa pia yanaweza kaletelezea jinai. Pia baadhi ya watoto wamekuwa katika hatari kubwa ya kupoteza maisha yao. Kwa hiyo tumefanya huduma hiyo hapa, na kama kuna mtoto yoyote ambaye bado anaonekana na shida hiyo na hajahudumiwa, tunamkaribisha sana afike hapa bandani kwa siku hizi za Sabasaba tuweze kumfanyia vipimo na kuona namna gani tutamsaidia. Lakini pia afike katika hospitali yetu kuu ya jeshi la polisi, huduma hizo zinapatikana, na tunashukuru serikali kwa sababu huduma hizi katika hospitali nyingi za rufaa zinatolewa bure. Kwa hiyo wafikishe ili tuondoe utata wa ulemavu hasa kwa watoto wetu wadogo. Tuna huduma zingine za vipimo vya maabara, tukikumbuka kwamba katika eneo la tukio ajali huwa kuna vielelezo muhimu vinachukuliwa. Kwa hiyo tuna wataalamu wetu wa maabara wapo hapa, wanaendelea kuboresha elimu ya namna ya kutunza vielelezo mbalimbali ambavyo vinaweza kupelekwa kwa mkemia wa serikali. Hii yote ni kulifanya jeshi la polisi liwe katika usasa zaidi. Kwa hapa tunapima hali ya mapigo ya moyo na kuweza kutoa ushauri wa namna ya kuboresha uzito ama BMI, lakini pia tunaangalia kiwango cha sukari ya mtu kabla hajala na baada ya kula endapo atapata madhira yoyote. Lakini pia tunaelimisha jamii Wakati wa maeneo ya maajali au maeneo la tukio, mara zingine baadhi ya wananchi wanakuwa wameumia eneo la kichwa, labda mkono, naweza kama mwagika damu nyingi. Kwa hiyo tuna modo ambayo inaonyesha sehemu za mwili wa binadamu. Kwa hiyo na wenyewe tunaendelea kuwapa elimu kwamba ni eneo gani ukiumia litakuwa ni hatari zaidi. Pia ni kwa nini unavaa helmet. Helmet inalinda eneo kubwa la kichwa ambalo endapo utapata madhira. Kama unavyojua bodaboda imekuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunawapa elimu ya afya na namna ya kuwaokoa majeruhi kama huduma ya kwanza hii kabla hawajampeleka katika hospitali iliyo jirani. Na tunaendelea kuwapa elimu tabibu katika hospitali zote kwamba ile medical legal issue inayowahusu tabibu katika hospitali, tunawapa elimu wasiwe na hofu endapo daktari ataambiwa unatakiwa kwenda mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi. Kwa hiyo kwa vile ni idara inayohusika na mambo ya sheria, pia tunatoa elimu kwa tabibu wote, manesi, madaktari na wahudumu wengine, wasiwe na hofu, waweze kuwa na rekodi zinazostahiki mara wanapopata wagonjwa ambao wanahisi watakuwa na mahusiano ya kesi ya jinai, ili kuondoa utata. Na watakavyoambiwa waandike maelezo, basi wawe huru. Polisi si kwa kuogopwa ama mahakamani si kwa kuogopa. Tunamtetea yule ambaye amepata madhila, lakini pia fidia. Kuna taasisi kama OSHA wanaolipa fidia huwa wanahitaji sana baadhi ya maelezo ama ripoti ya daktari. Kwa hivyo tunaeleza namna gani utaonesha kwamba mteja wako alidhurika kwa kiwango gani. Lakini jamii pia imekuwa na hali ya kuchagua. Nimeumia nikatibiwe hospitali fulani, iko mbali, kabla hujafika kule madhira yanaweza kakukuta. Hivyo wale waliokusaidia wanaweza wakawajibika. Ni kwa nini mmevuka hospitali ya Mbagala Zakhem mkaenda hadi Moi wa wakati hospitali karibia tatu zipo? Hospitali ya jeshi la polisi ipo, mlikimbilia Muhimbili ni mbali. Ingieni pale apate huduma ya kwanza, wakati huo apakizwe katika magari maalum ambayo kwa sasa yapo. Gari ndogo, kubwa, hata kama kutapatikana majeruhi watatu, wanne, wanapakiwa katika magari yetu maalum na wanaweza wakakimbizwa.
Mimi ni kushukuru sana kwa maelezo hayo ambayo umetupatia, na mwisho kabisa ushauri kwa wale ambao wanafika katika viwanja hivi vya Sabasaba.
Tunawakaribisha. Ushauri wetu mkubwa, tunaendelea kuelimisha jamii ijue jukumu la kutoa taarifa katika kituo cha polisi kwa ajili ya msaada zaidi. Na kwa vile tunahusika na mambo ya afya, basi wasisite, wafike hapa tuwape elimu ya kutosha. Lakini pia wakipata matatizo yote ya kiafya watembelee katika hospitali zetu za jeshi la polisi katika mikoa mbalimbali, kwa sababu tunahudumia askari polisi, jamii inayotuzunguka pamoja na familia za wafanyakazi wetu. Karibuni sana hospitali yetu kuu ya jeshi la polisi Kilwa Road, na karibuni sana katika banda la Sabasaba kuendelea kupata huduma zingine za ushauri wa kisheria hasa zinazohusiana na mambo ya afya.
Haya, asante msikilizaji na mtazamaji, haya ndiyo ambayo tumeyapata kwenye hospitali hii kuu ya Jeshi la Polisi. Ninaamini umepata mengi ya kujifunza. Ni wakati wako unapofika Sabasaba, basi usiache kufika hapa kupata huduma kwa ajili ya afya yako. Bado tunasonga mbele katika mabanda mengine, idara nyingine, kuweza kuangalia huko nako kuna nini. Karibu, endelea kuambatana pamoja nasi. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana na karibu sana.